Wa alaikum salam wa
Mwalimu wali haya, chukua nani?
Naam. Swali langu mimi linasema hivi kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Nimefunga.
Ndio.
Sasa nimefika nyumbani nikambusu mke wangu au nikamkumbatia pasipo na matamanio.
Naam. Naam. Naam.
Vipi saumu yangu hapa inakaaje?
Jazakallahu khair. Yeyote aliyefunga na mke wake wa halali, ametoka mjini huko Kirumba darasa, akaona mke wake ambuchu, kumbuchu, kumchumu, akamchumu mke wake tena tena akamchumu mke wake bila matamanio, saumu yake ipo? Saumu yake haipo. Saumu yake haipo. Saumu yake alkubla, kuchumu kunabatilisha swaumu, kunabatilisha swaumu. Alikuja mzee mmoja zama za Mtume Muhammad sallam, akasema, ya Rasulullah, mimi nimemchumu mke wangu swali ya Mtume, nimefunga nikajisahau nikamchumu mke wangu. Mtume akasema, nenda, saumu yako ipo. Akaja bwana mwingine sahaba naye bado kijana, akasema, mimi leo nimchumu mke wangu. Akasema, saumu yako imeharibika, ukailipe baada ya saumu. Swali Mtume Muhammad. Sasa hikma yake ni nini ya wanawazuoni? Yule mzee alikuwa ni mzee sana, kibari, kikongwe, hata habari za mapenzi kabakiza historia tu. Lakini huyu bwana aliyokuja wa pili alikuwa shababu bado, ni mtu ambaye ana mambo yake, ni kijana, ni mwanaume kawaida. Akamwambia, wewe ukalipe saumu yako baada ya saumu.
Mwalimu Mwali,
Kwa maana ya kwamba alqubla, wanawazuoni wanakataa, wanakwambia inabatilisha saumu, ila kwa wazee ambao wameshastaafu hadi ya harakati za kufanyaje, za Abdallah kufanyaje, kucheza cheza, sawa ya Mtume. Sijui mmenielewa?
Ustaz, nina hapo hapo kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha anaisimulia
Asante. Naam. Naam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefunga na aliporudi nyumbani akafanya hilo jambo.
Naam. Naam. Naam.
Vipi hapo hiyo hadithi au dhaifu?
Jazakallah khair. Imam nani hadithi lazima tuletee mpokezi.
Mpokezi wa hadithi inaghafilika.
Naam. Basi itafute kwanza hadithi. Itafute kwanza hadithi uje nayo tuipime hadithi yenyewe. Kwa vizuri eh? Lakini hukumu za kubla, kumkabili mwanamke, manake kumbusu mwanamke kuna haribu nini? Waislamu, mbona hamchangamki? Kuna haribu nini? Kuna haribu swaumu. Fiqh siyam. Sawa sawa. Swali jingine. Na mzee Yahya Kazigo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaykum.
Sasa swali langu liko hapa kwenye somo hili la leo, lakini ni swala la kidini apate faida.
Naam.
Kuna watu wengine wanakuwa hasa tuko kwenye nani, mada yenyewe nani yenyewe iko kauli ya yatima.
Naam.
Huyu mtu alikuwa na mtu na kaka yake,
Naam.
akafariki kaka mtu au ndugu mtu, akawa amehoji ile mali ya yale yatima.
Naam.
Baadaye ile mali yote akawa ile mali akawa amefanya nini,
Sauti, sauti.
akawa ile mali yote ameihoji.
Naam.
Sasa hakuzingatia kusema kwamba hii mali baada ya kuwa amekuwa watoto wamekuwa, akawa yeye amenani, lakini na yeye huyo bwana alizaa watoto.
Naam. Naam.
Sasa bahati njema yule bwana amekwisha.
Naam.
Sasa watoto hawa watoto wa huyu bwana aliyekuwa amehoji watoto wakakaa sema, lakini baba hii mali achukue hawa ndugu watoto wa baba yetu mdogo.
Naam.
Je, hawa watoto wakawarudishia hawa ndugu zake, huyu baba mzazi aliyefariki kama hajarika, anaweza wakamrudisha mali, Allah akamsamehe kwa sababu amerudishwa mali ya wale watoto,
Jazakallahu khair. Baba aliyeachiwa mali kaifanya vibaya, kaitawanya vibaya. Shekhe, umemwelewa?
Huyu
Naam.
kumuelewa kwangu ni kwamba anasema kuna baba aliyekuwa na ndugu yake, ndugu yake yule akafariki, mali zile kabla hazijakwenda kwa wahusika akazichukua yeye yule ndugu kuzimiliki mali zile, na alipozimiliki mali zile ni kwamba yule aliyezimiliki ndugu wa yule bwana aliyefariki ambaye ni ndugu yake, kwamba ana watoto naye vile vile.
Ndio. Naam. Sawa. Naam. Naam. Sawa.
Sasa baada ya muda mfupi tu bwana huyu akashikwa na umauti, huyu akaondoka, mali zile akaziacha, lakini watoto wale wake huyu bwana wa mwisho wakakumbuka na kujua kwamba mali hizi sio mali zile za yule baba yetu mdogo ambaye baba huyu alizichukua kuzisimamia kisheria.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Sasa je, tuzirudishe kule au tusizirudishe? Hawa watoto sasa swali lake kwamba je, watakapozirudisha dhambi zile zimepomoka kwa baba yule aliyetangulia au hazijapomoka?
Naam. Jazakallahu khair. Asante, asante. Wallah. Sheikh auliza swali ni zuri eh? Swali ni zuri. Huyo mzee aliyechukua mali na akawa hakuzipa kwa watu wake, hakuwapatia kwa muda wake wa uhai wake, lakini vijana wake wakagundua shida ya mzazi wao, wakaona wazilipe, basi maana yake wamemkomboa mzee wao, wamemlipia shida yake ambayo ni amana ile ilibidi yeye aifikishe, ya kuifikisha. Kwa hiyo watoto wake wameifikisha, anakuwa amesalimika. Tuko vizuri eh? Ikiwa watailipa mali ile kwa wahusika kwa ujumla wake, itakuwa amesalimika, hadaiwi, amelipiwa. Lakini kama sivyo, pia atakuwa ni mwenye kudaiwa hadi kiyama. Wallahu alam. Na ni nzuri mtu ukipewa mali za mtu kuzisimamia, basi usichukue shekhe mpaka unakufa, watu shakuwa watu wazima, wape mali zao, uondoke na dhima, uondoke na nini? Na dhima, kwa sababu kwenye kutunza mali zile na wewe unafaidika nazo baba.
Ana
Allah amesema unafaidika nazo, unazalisha, unapata faida kidogo na nini, si ndio?
au labda na nyumba ameacha nyumba.
Tayari ndio vile, ndio mali zote ni mali, nyumba ni mali, ardhi ni mali, pesa ni mali, vyote. Kikubwa tu virejee vitu kwa wenye navyo. Wallahu alam. Swali la kwanza ndio hilo au la pili? Ni la pili. Sheikh Hamisi jichague, Sheikh Yahya na Sheikh Hamisi, nani aanze?
kuna mzee hapa mwenyekiti alionyesha mkono.
Sheikh Jamal. Naam, jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu liko katika mwisho wa katikati ya aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema khalqi jadid, kwamba Mwenyezi Mungu atawarudisheni wapya.
Naam. Upya.
Hapo upya upi?
Shukran.
Mbali na umbile letu hili au kuna upya upi Mwenyezi Mungu aliokusudia hapa?
Jazakallah khair. Idha mitna wa kunna turaban, tena warufatan katika aya nyingine, a inna la fi khalqin jadid.
Naam.
Allah akbar. Kwenye Israi tena Mungu anamwambia mtume waambie, qul kunu hijaratan au hadida au mimma yakburu fi sudurikum. Da, hatari sana. Khalqin jadidi maana yake Mwenyezi Mungu atafufua upya. Maana yake wameshakuwa washamuozo, washaoza, washakuwa mchanga, atawatoa kwenye mchanga wawe tena watu. Ndio maana ya upya. Upya si maana ya kuwa maumbile mengine kwanza, watafufuka kama walivyokuwa watu. Yubwathu nasu ala mamata alaihi, si ndio? Watafufuka makaburini mwao kama walivyokufa kwanza. Mambo ya takwini, kubadilisha maumbile yao, kupendezeshwa sampo zao, Hayo ni ya kwenda peponi hao, ina ashana hunna inshaa. Huko ni sehemu nyingine. Kwenye ufufuo unafufuka na jeraha lako lile lile, nafufuka na hali yako ile ile ulivyokufa. Alafu baada ya hapo ndo mengine. Kwa hiyo khalqin jadidi hii ni maumbile ya pili ambayo wewe baada ya kuzikwa ulioza, ukasagika, ukawa udongo. Allah tena hakuleta upya, maana ya ati min jadidi, amerudi upya. Amekuja mgeni hapa katuambia kesho mkutano mwenyekiti wa Nzengo, lakini baada ya kuwa ameenda akarudi tena upya kutuambia kwa mara nyingine, msalie Mtume. Je, alirudi mara ya pili kaja na ni mweupe mwanzo kwa mweusi? Hapana, amerudi kwa mara ya pili. Khalqin jadid, maana ya jadidi hapo ni kurejea maumbile yao walivyokuwa kabla hawajafa duniani, ndio asili yake. Wallahu a'lam. Naam. Shekhe, mashaallah leo mmo wengi eh? Baada ya tatu tuondoke.
Shekhe, mimi swali langu liko nje na mada ya darasa la leo.
Naam.
Swali langu linahusu namna ya ukaaji wa msikitini.
Naam.
Msikitini mara nyingi sana tunapoingia msikitini
Naam.
tunaacha safu ya kwanza kukaa, safu ya pili, safu ya tatu, tunakaa vipambazani vya nini, vya kuta za msikiti.
Naam. Una msikiti.
Huu utaratibu ukoje ndani ya sheria ya Kiislamu?
Bid'a. Huo ni bid'a, hukumu yake ni bid'a. Swali Muhammad. Kuacha kaa kwenye swafu wakalia kuta kule, kalia kule, sawa eh? Ukaaji huo sio wa kisunna, ni ukaaji wa nini? Wa bid'a. Na ndio maana msikiti umewekwa vile vimistari, jamani, mkaeni humu na mnyoke. Kwa hiyo ukaaji ule mwingine ni bid'a, lakini kwa aliyefunga la basa bihi, la basa bihi, si mbaya sana, kwa sababu saumu imewakaza, ila ni sunna tukakaa kwenye swafu. Wallahu a'lam. Jamisi. Alaykum salaam wa barakatuh.
Mimi swali langu litakuwa fupi sana.
Naam, na ndio zuri.
Shekhe, nataka uni swala la kunuia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Swala la kunuia juzi liliulizwa likajibiwa, haukuhudhuria. Hauhudhurii vikao, swali Mtume. Wewe unahudhuria vikao. Kunuia kuna juzu kupo, ni jambo jaiz, linafaa na ni wajibu kwa madhhabi ya Imam Shafi'i, ni wajibu kunuia kila usiku. Kila usiku lazima wanuie, kila usiku. Wa man nasiya nia, mwenye kusahau nia, fa wajibu fa alayhi al-imsak, ni wajibu ajizuie kula na kunywa, afunge hivyo hivyo. Wa alayhi al-qada'u, na ni lazima baada ya Ramadhani ailipe saumu ambayo alisahau nia. Lihadithi mutafaqun alayhi, innamal a'malu binniyat. Wallahu a'lam. Sheikh salam.
Sheikh, swali langu kuhusiana na arsh.
Arsh.
Mwenyezi Mungu aliumba arsh, arsh ni nini?
Subhanallah. Sema subhanallah na wewe sema subhanallah. Swali lake linahusiana na arshi. Mwenyezi Mungu aliumba arshi. Sheikh anaulizwa arshi ni nini? Sheikh kabla ya kujibu anasema subhanallah. Sasa kimejua manake? Subhanallah. Ametakasika Mwenyezi Mungu. Ametakasika Mwenyezi Mungu Rabbal Arshi, ambaye ni Mola wa hiyo arshi. Arshi ni nini? Arshi ni kiumbe, ni kitu. Ni kitu. Tuko vizuri eh? Arshi ni kitu. Unavyoona mithili ya jukwaa, unavyoona mithili ya stage, sawa eh? Eneo tukufu ambalo anaweza kaenda kiongozi kutengenezea mambo yake. Kwa hiyo arshi ni sehemu tukufu, lakini ni kitu Allah alikutengeneza chenye utukufu. Ukisema kiko hivi kiko hivi itakuwa ni ngumu, na kitu cha ajabu sana na kizito sana. Hata baada ya kuumbwa Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika wote wabebe, swalie Mtume, nyanyueni kitu hicho. Wote walishindwa eh? Wote walishindwa.
Nyanyua, wana nguvu shekhe. Malaika mmoja anageuza dunia na vilivyomo wa mafiha, anageuza na magorofa na milima, ananyanyua ardhi nzima nzima. Malaika huyu, malaika mmoja. Malaika wote waliambiwa bebeni arshi, wakashindwa, mpaka Mwenyezi Mungu akaona niwasaidie viumbe hawa, semeni subhanallah alladhina ya wale ambao, jamani, atuhifadhi alladhina ziko nyingi wenye arshi, alladhina yahmiluna arsha, si ndio? Waman haulaha yusabihuna, si ndio? Wale wanaonyanyua arshi, wale waliopewa kubeba arshi na waliokuwa wameizunguka, yusabihuna bihamdi rabbihim, wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliposema subhanallah, wakainyanyua kama kitabu hichi wepesi sana. Subhanallah. Kabla ya hapo ilikuwa ni hali hawaiwezi hata kuitoa, kuitikisa hawezi. Kwa hiyo arshi ni kiumbe kakiumba Mwenyezi Mungu kitukufu, anakijua yeye. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh wangu.
Tunataka kidogo tujazie mafuhumu yule bwana.
Njazizie. Naam, naam.
Hiki kitu kinachoitwa arshi, arshi imefananishwa kwamba ulimwengu na arshi ni kama vile mtu kuchukua shilingi 500 au 100 au 200 ukaiweka katika ulimwengu. Labda hapa tulipo tukaweka, tutaiona 200 au 500 haijachukua nafasi yoyote.
Naam.
Arshi ni kitu kikubwa na utukufu wake zaidi anaujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalla jalla.
Na arshi hii ilipoumbwa ilikuwa ala almai, juu ya maji.
Naam.
Arshi hii inatikisika kwa kutikisika maji, hakuna kitu kitakaa juu ya maji, yakitikisika maji kata kutikisika.
Naam.
Tukiziangalia hapo meli hapa hapa katika ziwa letu, maji yakitikisika inatikisika, itikisiki ha?
Atikisema
Hey, inatikisika kwa sababu sasa kwa uzito wa kutikisika kwamba maji yakicheza na arshi nayo inacheza, Mwenyezi Mungu arshi ile ikawekewa matamko ya kutulia, ikaandikwa katika babul arshi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Muhammad
Fasakata, arshi ile ikatulia kwa tamko zito la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
do sallallahu
Na tamko lile alipoumba baba yetu Adamu, ikawa namuuliza Mwenyezi Mungu, huyu aliyowekwa hapa ni nani? Kuonyesha huyu ni mtukufu zaidi huyu kuliko mimi. Na baada ya makosa yake Adamu akatawasali kwa tamko lile na Mwenyezi Mungu akamsamehe madhambi yake.
Allah wallah.
Allahu a'lam.
Jazakallahu khair. Sheikh Mustafidi tonge la mwisho halibakizi mchuzi. Swali la mwisho ndo hili kwa mzee Juma Magoma.
Juma sukari.
Juma Sukari. Mkumbuka mzee wetu. Swali Mtume alikuwa tulikuwa naye samuombea dua baada ya darasa hili.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tulikuwa naye miaka iliyopita.
Sasa ndio swala ni nguzo na somo ni nguzo.
Naam.
Je, mtu akifunga na
Awwalu ma yuhasabu minan nas, cha mwanzo ambacho kitahesabiwa kwa mwanadamu yoyote, as-salatu, swala ndiyo itakayoangaliwa.
Naam. Naam.
Tukiwa katika uwanja wa hukumu, cha kwanza kitakachopekuliwa ni swala.
Sahihi.
Fa in ujidat tama, itakapokutwa swala ya mtu imekamilika mambo yake yote, kubila, swala ile itakubaliwa.
Ba. Naam. Imekamilika.
Wa ghairu amalihi, na matendo yake mengine yote aliyoyatenda yatafanyaje? Yatakubaliwa.
Naam.
Fa in ujidati naqisa, swala ile sasa ikapekuliwa ikakutwa kwamba ina mapungufu mengi, rudati, swala ile itarudishwa. Wa ghairu amalihi, na matendo yake mengine yote yatarudishiwa, kwamba huyu hakufanya chochote.
Naam. Allah.
Naona tumefahamu inshallah.
Jazakallahu khair.
Salamu.
Tonge la mwisho alibakizi nini? Mchukue hiyo mshenga, nimekupa hiyo. Tonge la mwisho halibakizi mchuzi.
Umeelewa eh? Subiri kidogo, kuna aliyeuliza hapa, naona muda mrefu nitamnyima haki. Waislamu tuko vizuri eh? Tunayasema kuwazindua watu, wala fakhar, hatusemi kufakharisha nafsi zetu. Uislamu umebaki ni maneno ya madhari, mtazamo tu, lakini bado Uislamu utabaki pale pale. Wewe lingania Uislamu, lakini tauhidi ni moja, tauhidi ni moja, tauhidi ni moja, la yunqasim, haigawanyiki. Tauhidi inaigawanyika? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Tauhidi hiyo, tauhidi ni moja, ni Allah mmoja. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, mmoja huyo huyo, la sharika lahu fil mulki, la sharika lahu fi kila kitu, ni yeye peke yake, ni yeye peke yake. Qaimun binafsihi, anajiweza mwenyewe. La yahtaju lighairihi, hahitaji chochote kwa yeyote. Sasa leo tuambie Mwenyezi Mungu yupo kwenye arshi amekaa kwa lipi? Utakuwa na akili? Tualibia Uislamu bwana. Tauhidi ni moja. Hiyo arshi amekaa lini, kapanda lini kwenye arshi? Tuambie tu, kwa sababu arshi haikuwepo, kaiumba yeye. Utuambie baada ya kuumba hiyo arshi akaikalia. Dalili hii hapa, Uislamu uko wazi, haujaacha kitu. Ma faratna fi kitabi min shay'in, hatukuacha chochote kwenye Qur'ani hii. Utuambie Mwenyezi Mungu hiyo kiti cha enzi ameenda kukaa hivyo, hiyo dhahabu, viatu vya dhahabu, sijui ndio sijui ni zile konsa, sijui ni zipi, wenyewe mnajua wenyewe. Ana viatu vya dhahabu, viatu vya dhahabu kwa lipi? Asiumie miguu. Na hiyo miguu Mwenyezi Mungu, miguu ipi ya Mungu unayosema wewe? Mwenyezi Mungu ameepukana vitu hivyo, ameepukana na vyote hivyo. Kila ukimuwaza yuko vingine. Mwenyezi Mungu hayuko katika hali yako unavyojua wewe. Mambo ni haramu. Na huwa anawaambia nataka watu ambao wao ni Ansaru Sunna wana itikadi hii na wahitaji tufanye mdahalo wa kiilmu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, leteni hoja zenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Tukae kitauhidi, tuangalie tauhidi, kwa sababu tauhidi ya aqida ndio asli ya Uislamu wetu. Tauhid uluhia, sijui rububia, asma wa sifati, mambo gani tena haya? Mtume kaacha mambo hayo. Mtume tauhidi akuigawa. Umirtu an uqatila nasa, Mtume anasema nimepewa amri na Mwenyezi Mungu nipambane na wanadamu na watu, hata harfu lghaya wa nasbi, mpaka watu hawa yashhadu an la ilaha illa Allah. Kuna miungu wangapi hapa? Ana migawanyiko? Mungu agawanyiki shekhe. Ukisoma Mwenyezi Mungu, inna Allaha witru, alwitru, Mwenyezi Mungu ni witri, yuhibbu alwitra. Mwenyezi Mungu ni mmoja, munfaridu bil wahdaniya, almunfaridu bil wahdaniya, ni mwepeke katika umoja wake, yuko peke yake. Allahu akbar. Muhimu sana eh? Tubadilike, tubadilishe mfumo, na hasa vijana maskini. Vijana Qur'ani hawasomi, madrasa hawaendi, aqida wajifunzi, wanakuwa ni mutala, wanafuata tu, si hoja kufuata, ufuate kwa umakini. Mtume alisema inna hadha dinu matinu, akadini hii iko imara sana, iendeeni kwa upole, iendeeni kwa upole. Shekhe, chunguza, angalia pa kusoma, angalia pa kuchukua ilmu. Kuna vitu vingine vya ajabu. Mwenyezi Mungu ana mkono. Kwa nini amesema biadi alkhair, biadihi alkhair? Mungu ana mkono, Mungu ana mkono, una akili timamu. Imekuja aya laisa kamithlihi shay'un, Maana yake unaijua? Hana mfano. Ukisema ana mkono, mfano sio mfano. Ukisema Mungu ana mkono, tutakuhoji mkono kama upi? Tutasema kama huu, si maana yake. Ukisema hivyo umekuwa kafiri. Umekuwa nini? Umemjalia Allah mfano. Umemjalia Mwenyezi Mungu nini? Mithali. La mathila. Mwenyezi Mungu hana mifano, hana mfano, hana mfano. Kwa hiyo mkono ni nini? Hiyo yadihi. Yadihi ni nini? Yadihi sio mkono. Yadihi sio mkono. Yadihi ni uwezo. Yadihi ni uwezo. Serikali inawatambua walemavu wa viungo kwamba hawana nini? Hawana uwezo kwa sababu ya kosa nini? Viungo. Kwa hiyo mkono ni kiungo cha kumfanyia mtu kumwezesha kushika, kubeba, kunyanyua, kuandika, ni uwezo. Kwa hiyo ikija neno mkono kwa Mwenyezi Mungu biadihi, maana yake ni nini? Ni uwezo. Uwezo. Wanawazuoni wote Ahlus Sunna wal Jamaa wanafasiri mkono ni uwezo, sio mkono kama mkono unavyoujua. Subhanallah. Inshallah kwa leo Mwenyezi Mungu atuwekee taufiki, tutakoma hapa, tutaanzia kesho aya inayofuata. Watu napenda sana kuyaendea mabaya kabla ya mazuri. Kesho tutaanza hapo. Watu huyakimbilia mabaya kabla ya mazuri. Yaani wao usihangaike. Ikija mechi hapa Kirumba, ukitoa adhana na wao wakatoa adhana yao wale, shekhi adhana ya wale inajaza sana, ya hapa haijazi. Kwa hiyo kesho wayastaajiluna bisayyi qabla hasana, tutakwenda kuweze kuhudhuria, tufaidike na hilo. Allahumma ya akramal akramin wa ya arhamal mu'minin wa ya ghiyathal mustaghithin wa ya mujiba da'watal mutarrin ya muhyi lidham wa hiya ramim. Allahumma anfa'na bil qur'anil azim wa dhakirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna ya barru ya rahim ya hanan ya mannan walhamdulillahi rabbil alamin. Tunaomba.